Nikuulize, mbona kushika Mkamba?
Leo ndio nataka nifanye, leo nataka kufanya ngono live.
Mbona Mosiria kuanza na Mkamba?
Sawa? Nione kama kuna bundles ya mtu natumia ama simu ya mtu. Leo tufanye babe. Please naomba nikuje.
We, mimi sijawahi fanya ngono kwa kamera na sitawahi. Guy, that is
Ile kampuni inafaa kunishika ni ya mkopa juu natumia simu yao.
Mimi nikuje tu. Ai, Michelle Waila. Hey, baby, kuja unisalimie. Kuja unisalimie my love. Njoo. Mimi nikuje niwafurahishe hapa kuma yangu ikipigwa kama kibuyu. Pa, pa. Na unajua hiyo mambo ya TikTok kama mtu anagonga kuma ni kama inataka kuoma just because juu anataka kuonekana juu kutuomba. Hey, hey. TikTok unakuja hapa unapiga kuma vile unataka. Just because unataka kujulikana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya kusupporting 20 billion. Tafadhali. Waonge tukue tusha upload.
Unajua boyfriend mwenye ulinipea alinibaia kiatu by the way. Hebu nikuone.
Oh. Hello guys. Welcome Askofu.
Ona, cheki. Cheki Peter Kioi boyfriend mwenye ulinipea.
Bebu nifanyie poa. Unifanyie poa. Sasa unaenda kununua New Balance na mimi navaa akala. Sasa hii ni gani hizi?
Kwanza ni balance 1000, si 100.
Babe, sasa tufanye hivi, wacha kesho nije nizichukue.
Endo mpigie simu, ako Canada vacation. Mpigie simu tafute, ako vacation Canada. Ako Toronto. Peter, mcall. Acha Ako vacation, I swear.
Ako vacation. So nimpigie?
Si ndo huyu?
Onesha watu huku ni wachawi.
Wanatamani wakuwe na connection lakini wanakuja kunitusi.
Pea connection. Na kupatia connection lakini Jenny nakupenda. Out of all the people that responded to my status, ni wewe uliniuliza wapi? Wapi hapo twende?
Walai. Mimi sijui Nyakwara kwa wapi. Kwani Nyakwara kwa wapi leo sijamuona? Sijaona Nyakwara kwa
Tafuta huyo shosho mzee, mlete hapa. Mlete hapa.
Kwani nyinyi bado hamjaelewana na Nyakwar by the way? Hamjaelewana na Nyakwar?
Mimi na Nyakwar tunakosananga only for 12 hours.
Na nyinyi ni
Ikiisha hivyo ni hivyo.
Ati jana walimchamba. Walichamba nani?
Mimi na Nyakwar tulikuwa tunachambana na tukamaliza. Sisi si unajua ni kama mimi nikuchambe wewe. Sasa hiyo story iliishwa.
Wacha nikuambie hii TikTok inakaanga hivyo. Hii TikTok inakuanga hivyo. Hii TikTok ni kama politics. Lakini nimesikia Mosiria amesema kila mtu mwenye atakuwa anafanya ngono kwa kamera atakuwa anamshika. Mosiria ameingilia watu wa TikTok sasa. Kila mtu atakuwa anafanya ngono kwa TikTok, account itakuwa inaripotiwa kwa house government.
Kuja anishike nimpige ngumi ya meno. Leo naenda kufanya ngono live. Babe uko free saa ngapi? My love.
We. Hebu nikuulize, mbona kushika Mkamba?
Leo ndio nataka nifanye.
Mbona Mosiria kuanza na Mkamba?
Leo nataka kufanya ngono live. Sawa? Nione kama kuna bundles ya mtu natumia ama simu ya mtu. Leo tufanye babe. Please naomba nikuje.
We, mimi sijawahi fanya ngono kwa kamera na sitawahi. Guy, that is
Ile kampuni inafaa kunishika ni ya M-Kopa juu natumia simu yao.
Mimi nikuje tu. Ai, Michelle Wainaina. Hey baby, kuja unisalimie. Kuja unisalimie my love. Njoo. Mimi nikuje niwafurahishe hapa kuma yangu ikipigwa kama kibuyu. Pa, pa. Na unajua hiyo mambo ya TikTok kama mtu anagonga kuma ni kama inataka kuoma just because juu anataka kuonekana juu kutomba. Hey, hey. TikTok unakuja hapa unapiga kuma vile unataka. Just because unataka kujulikana wewe ndo king of kutomba. Nipanuliwe kuma kwa kamera. Ai. Kwani kuna competition ama kuna siku hizi kuna mahali watu wanapewa nini? Nini inaitangwa nini? We Michelle. Michelle Wainaina. Michelle.
Hello baby. Mtu mwenye hataki kuona ngono TikTok atoke TikTok. Nawaomba. Mwenye hataki kuona ngono huku TikTok, please toka TikTok. Mosiria hatukujui hivyo. Hata wewe fanya ngono yako.
I love you too, babe.
Long time people dem a go on the battlefield. Some of them are filled with grudge. My dogs are the realest. My lord me.
Wewe na wewe unataka nini we kuma? Hebu nitumie, hebu pia Makena nataka Gilbey's. I'm going through too much. Okay. Ambia Makena ani wewe kuma wewe Peter Kioi wewe mkundu.
Malebo. I am malebo. I am my baby.
Ambia Makena nataka Gilbey's.
I am my baby. I am my baby.
Who's your fucking baby?
Queen, nishakunywa saa hii mapema hivyo saa 6.
Tufanye ngono.
Asubuhi utakuwa hai.
Let me ask you something, Jennifer. Washanizika wakazika Gilbey's yangu and because they knew that I love my kid, I love my mama and I love Gilbey's. Wakawazika wote pamoja. Unadhani and I'm reborn. Mi nakunywa Gilbey's, kwani ni kuma zao nakunywa? Motherfucking them. Unadhani sasa sitakunywa Gilbey's juu amenizika? Motherfucking idiot.
Umefanya aje jicho hapa?
Si nilianguka. Sasa nitafanya nini?
Wapi?
Wako unadhani wakati nilianguka na Steve sikuumia? Si niligongwa forehead, nimefura hapa mapua na hapa hapa niko na ficha, lazima niweke filter. Sasa nitafanya nini? Motherfucking idiot. Lakini tulianguka willingly. Nilikuwa mlevi na nilikuwa najaribu.
Ya, nilisikia hata ulikatika. Nilisikia kuna kitu ilikukata.
No, nilikatika, damu ilikuwa imejaa kwa mapua, ni mapua ilikatika hapa juu, but inapona. I'm better.
So umekula?
Nikule nini? Kwani kuna chakula mtu anike kuma yake anilete nikule? How about that?
Yeah?
Nani ako na kuma yake anataka kuniletea nikule?
Si ukule haki before ukunywe hiyo Gilbey's tena.
Nikuulize, nani amekwambia sijakula, Jennifer?
Unajua Queen venye unakuanga mrembo.
Do you think I give a fuck? Jennifer, I've been with you and I know you're not violent. Okay?
Yeah.
Listen. Can you listen to me?
Yeah.
Stop fighting. Do you know the problem is here? Unajua watu comment section will trigger you and make you become more violent than you can be. Stop fighting with Hannah.
Shoto shoto advisor.
She's your girl.
Yeah.
No, mi ni shoto shoto advisor, But I will tell you the truth.
Nasikiza advice kabisa.
I don't give a fuck.
Kabisa kabisa. Ni ya kama za kolo.
Nani Hana is your girl. Na mimi na wewe, unajua mimi na wewe tumehang out not once, twice. Right? Kuna mali tumeipikana mimi na wewe?
Hatujawahi.
Because I know you're not dramatic, right? Mimi nimehang out na kina Hana, I know they're not dramatic. Thank you. Whatever happened, it happened. Hizo ni drama za walevi. Wacheni kuleta kwa social media, please.
Nani alileta?
Wacha iishe.
Nani alileta?
Whoever brought it, I don't know.
Wherever brought it, but not me. And every time you see me hanging out with the people, I don't bring dramas on TikTok.
Exactly.
It's all about clubbing na inaisha.
Juu kwa sababu do you know why? Do you know why?
Wewe umekunywa kwangu mara ngapi na matiktokers? Umekunywa mara ngapi kwangu na matiktokers?
No, nilikuwa hiyo time nilikuwa niko na Chicha, niko na Githaiga, niko na Chicha, niko na Evans, niko na Nyakwar, niko name them.
Alafu kuna drama ilitokea after that.
But hakuna drama imeitokea.
Peter Q umekuja kwangu mara ngapi? Kuna drama ishaitokea. Tumehang out mara ngapi Fei na huko Greenspan? Tumehang out nini huko Al Capone mara ngapi? How many times? So many several times. Ushainisikia nimetoa drama huko nimeleta kwa TikTok? Hata siku moja hivyo. So drama za kuletewa nisijidefend. We pia drama zako na Menace. Kwanza nende mmalize drama zenu na Menace before kuja uni advice Queen.
I'm not advising you, I'm telling you the truth. I'm not advising you.
Yeah, me, I'm telling you the truth. Menace amekutoa mahali na amekufikisha mahali pia. Go make your own.
Amenitoa mahali wapi? Because aliforce kukuwa baby daddy wa mtoto wangu, sio shida zangu. Like, I don't give a fuck.
Aliforce, but he was there for your kid.
He was there for my kid because he wanted to be a baby daddy.
Remember that.
So mi nikiamua alipuke, si alipuke. I didn't want him as a baby daddy. A fucking nuisance. I don't want him as a fucking baby daddy. So shida iko wapi?
Si ndio nakwambia muende mtengeneze kwanza before mimi yangu baadaye.
I'm just telling you because we are co-hosting, I'm telling you the truth.
Me too.
Vita yangu na Menace itaisha.
Vita yangu na Rabenta itaisha kiapo.
Itaisha. No, hapana, hapana.
Nimekuambia yeye ndo malize yako na Menace kwanza. Mimi sitaki advice.
Unadhani niko hapa kuku advice? Mimi na ku advice.
Unadhani mimi niko hapa mimi nikusikia pia?
Wewe nikuulize, mimi na advice buruke kama wewe.
You are full of shit.
Mboi.
Yaani advice kwanza.
Nikuulize wewe kuma. Niko hapa kuku advice.
Mimi niko hapa kukusikiza.
Ah, mbona umeni request?
Nilikuwa nataka kukuuliza umetukaniwa nini?
No, let me ask you something. Mbona umeni request
Cindy Cindy amekukanyaga mpaka nimesikia umetoroka.
Nikanyange, nilikuwa namuuliza mbona wanatombana live. Sasa shida iko wapi?
Nimesikia Cindy amekunyorosha mpaka umetoroka.
Sijatoroka, nimetoka kwa sababu Cindy si mtu mmoja wa watu wenye naweza patia interest. Let me tell you something. Aya, let me be honest. From my mind to my heart. Cindy si mtu mmoja mwenye anatombwa live naweza argue na yeye. So I would rather respect myself and go off. Jennifer, we ni mtu nimehang out na yeye, najua ukweli yako and I know how you mind your own fucking business and everything. We najua unanyonya wanaume, unawanyonya pesa, unapenda pesa zikiingia. Jennifer, usisahau nikwambia ukweli. Si uliambia Chiri nilikula samaki na sikukula akakutumia pesa, na mi sikuwa nimekula kumbwa hii. Kazi yako najua ni kinyonyi. Kinyonyi wa pesa. That is the difference between you and Cindy. Okay?
Ngoja nikwambie Peter Kioi, Chiri alinipigia simu. Akaniwekea 8000. Akaniuliza, Jini, Queen before kunywa pombe, amekula?
Nikaambia Queen shika waambie Jiri umekula. Si Queen yeye ni nani? Eh, nimekula.
Yeah, because I was protesting you.
Juu anataka kubeba pombe kwa nayo kwa nyumba hata kukunywa hapo. Na hajakunywa pombe hapo.
No, kuma hii. Gilbey's kwani ni pesa ngapi kwa?
Ulikunywa supu. Ulikunywa supu.
No, fuck you bitch.
Si ulikunywa supu?
Kula.
Si ulikunywa supu?
Kwani supu ni pesa ngapi? Siwezi jilipia mimi mwenyewe.
Haina shida lakini si ulikunywa supu?
Nilikunywa soup, nikakunywa soup kikombe moja na nikakunywa Coke mbili na nikabeba Gilbey's.
Alafu kwani supu si chakula?
Aya, ni 8000.
Wewe si ulishabaiwa Gilbey's ya mzinga, ni nini nyingine ulikuwa unataka wewe?
Bro, you know you can you no please say no. Let's not go. Let's not go that way.
Me when it comes to money, mimi I can invest.
Let's not go that way. I swear to God. Let's not go that way. But listen. So the difference between wakati Cindy anikanyange aniue, I don't give a fuck about her. Huo ni takataka. Mtu anaweka, nimeona kuma yake anajitomba mpaka ni kuma. It's not fantasizing to me. Mi sijali. I don't give a fuck about her kuma. The only thing I give a fuck is people I care about. People like, name them. People like my husband, Big Daddy. Big Daddy, where you are, rest in shit, Biggie. Unajua ukizikwa chini, kama umekufa mbele yangu, nazikwa juu yako takataka. People like Peter Kioi, because all the watu mnakanyaga. People like Jennifer, juu unajua Jennifer si takataka, but tuseme ukweli. Lakini Jennifer uliniangusha we kuma. Acha nivurute nini? Mbona move ama nimemute?
Nakusikia.
Nilikuwa ni end live nikidhani nimemute kama wifi yangu haiwork. We kuma. Tupige shoto Jennifer. Nakwambia ukweli.
Sasa umebai pombe sasa.
Yes, niko na pombe. Sijabai kwako kwa sababu we ni mnafiki. Unanikulia pesa yangu, unatumiwa pesa juu yangu, unaitumia kivyako. Lakini uniletei pombe yenye inafaa. Si juzi uliniroga kwa nini kwa matanga mpaka nikashindwa kwenda kwa matanga mboi.
Si wewe ndio ulisema tumalishiwe pombe. Mi kazi yangu ni kuuza pombe Mirema mimi.
Aya, we chokora wa Mirema. Si wewe ndio ulifanya nisiende kwa matanga?
Sasa nani naishi Mirema? Si mimi naishi Kasarani, wewe ndio unaishi, wewe ndio chokora wa Mirema huko. Mimi si wa Mirema.
Chokora wa Mirema, chokora wa Mirema, hebu uniokote unitoe kwa Mirema wakuuliza kama hawanijui, wanakujua wewe.
Mimi wananijua biashara.
Thank you, very important. Nani ananijua Mirema?
Wewe wanakujua vya malebo.
Nani ananijua Mirema? If you know me Mirema, come and say that you know me Mirema. Nimekuwa chokora wa Mirema, motherfucking you.
So wewe unatamani niite chokora lakini mimi sikuite chokora.
Lakini si wewe ni chokora wa Mirema, Jennifer.
Nani anaishi Mirema kati yangu mimi na wewe?
Kwetu moja. Mi naishi Mirema lakini wewe ni chokora wa Kasarani, lakini wewe umekuja kuleta uchokora wako wa Kasarani Mirema.
Alafu
Okay?
Okay. Clock it.
Clock it, baby. Clock it is like clock it, baby. Not clock it. Clock it. Not clock it. It's clock it, baby. You do like this. Clock it, baby. Clock it. You feel me? I don't give a fuck.
I feel you.
Thank you, baby, for feeling me. Like I give a fuck. Lakini Jennifer, let me tell you something. We are women, right? Wachana, wewe unajua you didn't do nothing bad. Wachana na haya.
Hapo nipige shoto ni wakanyange mau.
Jennifer, hebu niweke moderator hapa. You are a moderator on my live stream. Nataka kublock mtu anaitwa Judy na Lama wawili, nimeshatangaza.
Wanakutusi. Ah, acha ni block. Done. Ah, yaani hiyo ni pombe unakunywa hivyo bila hata kudilute. Kai.
Sina kula lemon we kuma. Kwani hii nakula ni mkundu yako?
Wa
Nakula lemon.
Kai.
Sasa, ulikuwa unasema nini? Mvoi.
Like unakunywa Gilbey's mzima au?
No. It takes me like 3 days.
Unaona Queen A, unaona wewe hata Queen A, you are my love, I love you so much and you are a very good queen. Lakini nakuja Mirema kesho na tunapatana, lakini naona kofi 7 zitakurudisha nomo. Mimi ndio daktari, kofi 7 kesho tuko naye Mirema.
Vile Vile ulipiga mwingine kofi, mimi unadhani nani we, let me ask you something.
Unajua Peter Kioi alipigania vita kwangu wewe, Mirema.
Jennifer. Eh, alipigania kwa hii iko chini yangu, usisahau. So anadhani anaweza nipiga vile alipiga mtu mwingine. Ajui mi hutembea na magoons.
Queen Frida.
The moment anaweka slap hivi, mkono ishashikwa.
Ni 7 tu, Ni 7 tu,
Kumanina. Ah, ni slap, slap me.
ni 7 tu baby.
Thank you. Slap me.
Nakuja kesho Mirema, 7 tu za kutosha.
Big Daddy atakuweka ndani Peter Kioi.
Like I give a fuck.
Daddy anakuanga ndani kila siku. Nimekuambia Queen A kesho na come baby. Si nimekuuliza mahali huko inbox. Ukaniambia unanikola, nikakupea namba.
Maina wa Mombasa amekwambia Edo Bonsa. We Jennifer, Maina wa Mombasa amesema Edo Bonsa.
Kesho ni kesho na ni kesho na kureset factory settings.
Waniguze, waniguze, touch me.
Jennifer, Jennifer,
Touch me. Kama umesign hell shit, touch me.
unajua vile Jennifer, unajua vile narudishanga mtu factory settings. Ni kesho,
We niguze, niguze kumanina.
ni kesho. Babe ni 7.
Aya, Jennifer najua Maina wa Mombasa.
Ni 7 tu.
Jennifer, Maina wa Mombasa amekwambia Edo Bonsa.
Ni
Kumanina.
tulia.
Touch me, kuma we.
Wewe na Maina mkuwe pamoja, ni wagonge wote.
Come for me like I care.
Achukue 3.5 na wewe 3.5.
Na lamba chumvi, na lamba chumvi. Nimekwambia Maina wa Mombasa amekwambia Edo Bonsa we kuma. Come for me baby. Like I give a fuck. We Nyox, wacha kwanza nikufinya block ya mkundu. Huu Nyox, wewe ndio ulikuwa celebrity kwa matanga yangu. Menesa akanizika jana. Kuja hapa nikufinya block ya mkundu mbwa hii. Kuja hapa takataka hii gasia, mtoto wa malaya mbwa hii gasia. Mnaenda kuzika nani? Mnazika nani maumbwa? Mama marehemu. We Nyox, uko na mimba, umetoa mimba 52, unakuja kunizika we kuma. Nimekufinya block ya mkundu like I give a fuck. Enda kwa Jennifer like I care. Nani ako na issue na mimi tena? Mi siwezi enda kwa Jennifer. Najua Jennifer sahii mnaweza mpatia poison. Hata Evans nimemwambia mtampia, mnajua Jennifer anaweza niwekea poison kwa pombe aniletee. Juu mnataka kuniua makuma.
No, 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 no. With Jennifer,
Siendi, sikuji, sitoki kwa nyumba.
with Jennifer no.
Kujeni muniue.
Jennifer hawezi fanya hivyo.
Motherfucker.
Nimekuambia wewe ni kofi 7 na ni kesho.
Ukuja unipige.
Anarudi nomo.
Kuja unipige we kuma. Kuja unipige. Mbwa hii. Takataka. Jennifer, wewe you know
Lakini saa hii umeminimize kukunywa.
what?
Queen alikuwa anakunywa mpaka anaanguka. Anaanguka. Saa hii hata ukunywi sana.
I'm having fun today. I'm just idling with my toys. Like in a Peter Kioi. I'm idling with my toys. Thank you, very important. I'm idling with my toys.
Queen alikuwa anakunywa mpaka anatumaniwa watu kwa nyumba ili waone kama kamekufa.
Queen A itafika mahali Queen A,
Sido marehemu alinifanya nisiende mazishi makuma.
Queen A itafika mahali Queen A, huku unakaa na pombe kama mimi na uachane nayo bila kuulizwa.
Am I alone?
Mi nakaanga nazo ndio hizi hapa juu. Hakuna pombe haiko hapa juu yenye nataka, nikitaka yeyote nachukua, lakini utaiacha. Trust you me, kama mimi ndio nimechoka na pombe, utachoka pia. Trust you me.
We Jennifer, hebu toa mkundi yako hapa juu. Unanibo.
I Liz, I with Scarlett, mambo my love, nimekuona with Scarlett.
Ati nakutoa ati nakubo, nakwambia ukweli.
Uko aje?
Utakangi ukweli. Hiyo ndio kitu ambayo utakangi.
Pita ule chao kunywa pombe.
Jennifer, nikuulize, unataka kusikiza Peter? Kwani we Jennifer mnanyonga na Peter Kioi?
Nani Peter Kioi changa na pombe?
If I take only three tots or four. Si kama kitambo. I am just hauwezi acha pombe but you can go slow on it. Nimekuja kujua kufurahisha watu online ni kitu ya upuzi. I swear before God, huyu atakuja kuacha kabisa na atapunguza. Nimekuja kujua ukifurahisha watu online ni wewe unakufa, unasahaulika na tunakuzika. Na Queen A, this is the bitter truth.
Acha nifanye hivi.
Tutakusahau wewe. Toka enda kino. Kwani Jennifer, mwambie ukweli. Wakati mtu utakufa, watasherekea siku, watakuja kwako kukuzika, watakuja na pombe wakunywe, wakuzike nazo na wakusahau, na hatutakuona tena ama utaonekana tena, na utakuwa ni familia yako inalia ama mama yako ama baba yako, and that's it. That's what I have come to realize. That's it. Mimi nimejua, hiyo ndio kitu nimejua, nimejifunza. Una misbehave, unaonekana kwamba we ni bingwa na wale ambao wanakusifu, lakini at the end of the day, mimi hata nikiambianga wa mtu naomba pesa ya pombe, kwanza nakula please. Nilikuwa nimesahau mpaka kukula chakula, nakula after 2 days. Right now I have to eat. Afadhali niombe mtu nimwambie sina pesa ya chakula nikule. Sawa? Sikudanganyi Jenny, I am here very sober. Na pombe ndio hii hapa juu imejaa stock. Nikitaka kukunywa kitu yote naweza kunywa tu, lakini sasa why do I have to drink nifurahisha watu and yet I am suffering? I am suffering. Naona.
Jennifer, hebu punguza umbwa. Jennifer, toa umbwa. I wanna have fun. I don't wanna fucking listen to him, okay? Jennifer, acha nikwambie, we have been outside, me and you together. You know when I'm outside I don't drink. Ni mara ngapi nimekuwa na wewe nje na sikunywangi? Nataka niingie kwa nyumba nikunywe, nikue malebo vile nataka. Right or not? Sema ukweli.
Ukweli.
Aya, nikiingia kwa nyumba na kupiga shoto zangu, naanza kuescalate from whatever people said about me na kuwa bullshit, and that's what I asked for. I'm like, okay, why can't people not mind their own fucking business? Jennifer, unajua tu ukweli. Mi unajua hata last time tulikuwa na kina Maina.
Ukweli.
Unajua Evans ndo anileta kwa nyumba.
Ya ukweli.
Hiyo time nilikunywa tequila na kina Collins.
Ukweli.
Nani Evans ndo alinileta kwa nyumba and I started fucking crying from nowhere.
Ukweli.
Wewe nawe unasema ukweli ni kama kwani we ni motherfucking. Useme ukweli kila mahali. Nimesema if it's right say yes, if it's wrong say no. Bitch.
Tena beach.
Acha nipige shoto because you're unbelievable.
Queen, fanya hivi, chukua hiyo mzinga yote kunywa mara moja, usipige shoto. Umesema ni ukweli. Napenda Jenny bila na respond. Ni ukweli. Wacha kula ndimu, kunywa pombe, kunywa yote. Everything is true. True. Akinyamaza ni ukweli. Hata ukihang ni ukweli. Everything is true. True. Hata ukikufa ikunyonge true. Hata tukikuzika true. Hata ukienda kwenu, ukienda kwenu, ukienda kwenu.
Huyu amehang. Nilikuwa tafuta ule jamaa mwenye alikuwa na kwani Wakagema ako wapi?
Jennifer, true, ukweli. Hebu sema ukweli. Hebu sema ukweli.
Usikuangushe kwa maadui. No, yeye ndo amehang, sio mimi. Plagwa gummies, gummies za nini gummies? Gummies ziko hapa hata mimi si zile za Trisha. Gummies za Trisha au? Huyu ana network. Oh, zilikuwa za Trisha. Zilikuwa nishapeana hiyo ingine ya green. Kuna msichana alikujia leo. Anaishi Kasarani. Hata sijui anaitwa aje. Alitoa namba yangu kwa chuo akaniambia ako Kasarani.
Queen, unakula maembe true.
I want to buy. Sulete pesa oh, za kusri, za kutumbo ama wapi? Sijui kama zina work because I've not used. Sijatumia tumia, so I don't know if they are working or not. I cannot tell. Siwezi peana.
Ni kwani ulilewa wakafyeka nywele kama nyasi?
Sipendi kudanganya watu.
Hazikuwa hivyo. Nywele zilienda wapi? True.
I don't want to lie to you if they are working or not. I don't know. But
Honest, no. I need the lemon from my
ulikuwa unataka ya kuslim tumbo ama ya kuslim wapi? Ya tumbo.
Ya kuslimu kichwa ya mali safi.
Mimi niko na za matako.
Yako ingekuwa na maana ingewekwa kwa ID.
Or they are working. Unataka ya tumbo ama ya nini? Because nilikuwa nimebaki na paketi moja ya tumbo. Lakini nilikuwa nimeifungua juu nilikuwa nataka kuonyesha watu. Hii nilikuwa nimefungua, yenye niliuza ni yenye sikuwa nimefungua. Yenye niliuza leo sikuwa nimeifungua. Hii nilikuwa nimeifungua but ni mpya. Naona nilikuwa nimeifungua nikitaka kuonyesha watu. But sijaitumia. Hii ni ya tumbo. Au maji ya tumbo. Hii ni ya punch. Na kuna ya nyash.
Nataka kubaia Queen A ya nyash. Queen A nikubaie.
Babes, unijibu, sina kujali. Sina kujali. Unataka za nyashi?
Ya nyashi ni thao.
My love.
Ya nyashi thao.
Nikubaia nyashi.
Hii ijafunguliwa.
We, no, Jennifer, imagine hii takataka hata haiwezi jibaia. Haiwezi jibaia Gilbey's moja.
Ya
Mboi inanibaia nyashi wea.
mwenye anataka niambie, mwenye anataka niambie nimfanyie delivery kesho,
We
Wewe unaweza
kesho nitakuwa kwa nyumba.
umbwa, hata jibaia Gilbey's moja takataka hii.
Aya for na hii napeana na so tano juu nimeifungua.
Mboi. Ah, jibaia Gilbey's moja kuma eh.
Okay. Wow. Wow. Wow.
Jibaia
Nimeifungua hii.
Wow.
Gilbey's moja takataka hii.
Wow. Wow. Wow.
Mboi.
Wow. Wow. Wow.
Onyasi ni thao.
Wow. Wow. Wow.
Buti ya buti ni 1000.
Wow.
Thank you Air Force.
You know what?
Ya matiti, matiti zangu mie zijalala. Retoto unacheka nini? Juu nauza madawa za Retoto sikujua kama Kolo hajawahi panda ndege. Nimejua leo. Hey, nilikuwa nasikia kuuliza experience. Ati venye alisikia akiwa kwa ndege. Kumbe watu wanajifanyanga tu huku nje, kumbe na venye kumbe hamujawahi panda ndege hata watu wengine wenu. He,
Jenny,
yes.
sasa my love.
Poa.
Jenny nipe ya tumbo aki.
Rachel. Rachel.
Asa,
Ndio hii ni gami.
nilipie.
Rachel, mimba ni ya nani?
07
Niko fedha.
Vena nitakuachia kwa Nyakwar kesho.
Kesho sitakuwa. Unaweza tu niwekee nitali.
Nitawacha hapo juu mimi Friday sitakuwa. Nitawacha hapo utachukua.
Haya, ni how much?
Hii ni punch. Juu nilikuwa nimeitoanisha nikionyesha watu kwa live. Hizo zingine nilikuwa nimejitoa.
Na plus na delivery.
Ah, siwe nige basi kamia basi. Ilikuwa nipeleke na Vera.
Wacha niweke, wacha niweke.
Ah, nani anakupigia simu?
Ona, neka tao alafu utanisomea namba naenda chai.
Aya, Everton. 07599 03108 07599 03108 07599 03108. Jennifer Njeru. Imebaki moja ya matako. Mimi huoni pia mimi nakunywa zangu. Zangu ziko nusu. Imeingia watu, nitakuwekea kesho babes.
Kesho sitakuwa, uniweke topa kwa Nyakwar maybe.
Nitakuwekea then utachukua juu Thursday, Friday sitakuwa pia.
Haina shida, sina haraka, just niweke tu.
Okay, sawa, thank you. Thank you so much.
Okay baby.
Okay. Ah, gone. Imebaki ya matako moja. Dhao, ya matako ni dhao. Huwezi fananisha tumbo na matako. Ya kutengeneza matako
Niliona
nyash
Rachel Otuoma ana matako.
dhao moja 1000 only.
Mpatie moja.
Nataka panda tuma request.
Rachel Otuoma hapo. Niliona Rachel Otuoma ana matako kabisa. Alikuwa anatembea na magoti tukikutana.
Hii itatolewa, hii itatolewa. Hi Maria. Niambie Miss Alan.
Hi Jenny,
Poa sana. Uko wapi?
niko Bamburi.
Mombasa tena. Mi hata vitu za delivery za mama mwingine wa Mombasa amenipeleka mbio mpaka ikabidi nimetumanisha pikipiki aende kapelekewa Mombasa haki.
Ah, sitakupeleka mbio, nitakuwa na subra.
Nitakutumanishia lini haki?
Siku yenye utapata nafasi.
Okay, sawa basi. 07 nitatumanisha rider kesho.
Sasa ngoja basi niandike namba mahali. Just a minute.
Ya matiti kuna Trisha Khalid. Uandike nao mahali kwani? Si uende pause.
Unaweza kuwa na dawa za ukimwi, niko nayo.
Mimi siuzangi, mimi sikunywangi dawa za ukimwi, natoa wapi jamani?
Nipe namba Jenny.
07599 03 108. Nimekuwa nikiuza dawa za tumbo, si mmekuwa hapa mkiringa? Kwani saa hizi maisha ndo mnazitaka?
Sasa italeta Cecilia.
E, na yangu inakuja Jennifer.
Haya, sawa.
Okay, kuna mtu mmoja nataka kununulia watu wawili, za mmoja ya tumbo na mwingine ya matako.
Ah, gone.
So naomba uniletee hao clients hapa juu niwabaie. Niletee Mwiti nimbaie ya matako, alafu niletee Chicha nimbaie ya tumbo. Please.
Unajua hizi ngamizi ni vile wanakimbia hivyo juu wanajua zitokangi hivyo. Ndio maana wanakimbia hivyo. Juu wanajua zitokangi hiyo. Kura. Alafu mnasema hazifanyi kazi. Amuoni venye nimenona. Na yangu iko nusu. You can't see my body nowadays. Una zangu zimefika wapi? Unakula na ni tamu.
Alafu Jenny, kesho ufanye delivery ya dawa ya nini? Ya kisonono kwa Lady Jacqueline.
Imefika. Thank you. Ya matiti itabidi zimesag babes. Auoni za kwangu kwenye zimeanguka matiti hizo?
Guys, Mimi ndio dawa ya matiti.
Uoni kwenye zimeanguka?
Nilinyonya de Jenny akanona matiti. So guys, naomba
Auoni kwenye matiti zangu ziko?
Ziko huko karibu tunazinunulia boxer, lakini usijali. Guys, mimi ndio dawa.
No, nitaleta, usidanganye, Nitaleta.
Ukinyonya zitakuwa sawa.
Nakuja pia na za matiti. Nazileta kuanzia Monday. Mkuje hapa. Na hiyo bei tu. Mimi siwauzii 4000. Hadi kuna mpaka dawa za kukunywa za kulighten. Mimi niko na product zote by the way. Zote product.
Haina haja boyfriend yako akuwa na papasa anatafuta full stop.
Kuna dawa za kulighten kutoka kwa mwili mzima.
Naomba.
Una lighten kutoka kwa mwili mzima kuanzia kwa kichwa mpaka kwa mguu. Una hizi zinakufanya mwili na
Na huko Jennifer uko na za lips nono. Nataka kubaia Githaiga.
Hii ni glutathione. Hii ni glutathione.
Nataka kubaia Githaiga. Za lips nono ni za Githaiga.
Hii. Ah, stretch marks nilibai kwa stretch marks nilipoa kwa dila mwingine hapo. Ukitaka naweza kwambia huyu demo anaitangwa aje? Huyu demo anauzanga mikorogo huko Kilimani anaitwa aje? Linet Beauty.
Naitwa Ndanzola.
Linet Beauty. Linet Beauty ako na kila kitu. Huyu mwambie huyo umetumwa na Jennifer.
Jennifer, nikuulize Jennifer, hebu ngoja kidogo. Wacha kwanza biashara nikuulize. Umeona kuna mwanamke amekuwa kama kale ka nini? Inaitwa sisimizi. Kuna kama mwanamke kameenda kamepunguza, kamejinyonga, kamekuwa kama kanataka kukatika kiuno. Huyu ukimwangusha mara moja bendova amekufa. Wala umemwona?
Yeah, zinafanya kazi za stretch marks. Yeah, stretch marks they are working very perfect. Siwezi kulivaa kwa mtu mwenye dawa zake zifanyi kazi. Mimi nilikuwa na stretch marks venye nilizaa na nilitumia tu mikebe hizo mbili peke yake and they worked for me. Perfect. Zimeisha. Ni vile siwezi onyeshana mwili yangu hapa kwa kamera, nitaangushwa na TikTok. Otherwise naweza kuonyesha. Very perfect. Si dawa hiyo, sio dawa. Hiyo ni mafuta ya white iko kwa mkebe 3000. Mkebe moja 3000. Na ni nzuri. Aya, kama uta manage kununua hiyo, nunua Oshaprapra. Oshaprap, no, I bleach. No, it's not bleaching.
Nunua Osha Prapra. Osha Prapra unaoga nayo inakutoa hizo dead skin.
Alafu Nakuulize Jennifer.
Unakuwa soft.
Sasa kuna Jennifer, kuna client tumeacha kando.
Acha nikuonyeshe.
Unaweza tafuta za kunona tupatie Cheryl Gabriela. Cheryl Gabriela anahitaji za kunona. Hawezi kuwa na pesa alafu unakonda. Kwani yeye anaitwa anakonda? Cheryl Gabriela anafaa kuwa na ya kunona.
If you want your body to be smooth ama ikutole hizo dead skin hizo zote, you use this one. Angalia.
Mkwaji?
Osha Prapra, this one.
Mkwaji guys.
Hiyo Osha Prapra unatumia inakutoa hizo scars, inakutoa hizo ma scales, inakutoa hizo ma inaitwa nini hizo, ni sabuni hii ni ya black ndani. Inakaa hivyo. Ni ya ni ya 2500.
Mkwaji guys. Morning.
Kawera utampatia gani, ya akili ama ya matako?
Hmm?
Peter Kioi unaishi bado? Eh.
Ni ya 2500.
Kawera utampatia ya kumea akili ama matako?
Kawira ni aje?
Poa, ukoaje?
No, pia hii hai bleach. Nimekutoa hii ni ya kutoa dark skin, ni ya kutoa nini dead skin na ya kutoa kama ulikuwa na stretch marks inatoa.
Like, kuna watu hata sijaiona for long kama Kitaki, Peter Kioi. Oh God, like it has been so long.
Kawera funga bakuli wewe.
Hii za kumeza ni expensive 9000. Hizi nimekutumia 9000.
Waenda kutafutia dawa ya akili alafu bado usikii.
Urembo ni gharama. Hii ni 9000 peke yake, 9K. Hii wenye unaiona hiyo.
Kuja, come.
Zinaitwa pills. Aya, hii inaitwa Osha Prapra, screenshot.
Huyu hata nini hata lala sasa ungeamka ukule. Hi Shaki Shaki. How are you, baby girl? Guys, niko njaa mimi.
Ume screenshot. Anda ununue hiyo Osha Prapra, itakumaliza hizo dead skin kwa mwili yako yote. Hiyo.
Kwani umefungua biashara?
Normalize kuoga na hiyo sabuni uone. Mwili yako itakuwa soft. Alafu I bleach. Wasema?
Kwani umefungua biashara?
Si wananiuliza vitu zenye natumianga. Si mimi nawaonyesha kila kitu.
Mm.
Eh.
Peter unasema?
Sasa nani anatumia sudo hapa huyu? Si ukuje na main account. Kuna ujinga, zero followers, zero following.
Ni Prince hapa. Si Prince wetu huyo. Ni mtoto mwingine hapo guys.
Hiyo ya 9000.
Kawera anaweza paka mpaka kasusu.
Hizi ni pills.
Kawera usipake kasusu hiyo sabuni na kuomba itafungana.
Kawera, how is daktari? How is daktari?
My husband is good.
Kawera is the first woman in the world kuolewa akiwa na watoto na hajazaa.
Eti?
Kawera is the first woman kuolewa akiwa na watoto na hajazaa. How are you, mama?
Umesema leo kuolewa na watoto wa children's home wote.
Mambo. Yeye mwenyewe alikuwa anafaa kwenda Children's Home.
Lakini wacha, lakini Peter Kioi, wacha Kawira, wacha Kawira abarikiwe.
Kawera, mambo mama.
Kawira ameteseka. We?
Peter Kioi, I remember those days by the way.
Kawera mambo.
Hakuna kitu Kawira hajajaribu.
You remember those times? Kawera amejaribu mpaka kukuwa mwizi ikashindikana.
Hey, Peter uliacha ulevi?
Kawera amepitia courses zote. Niache ile nilikuwa nalewa na nyage zako.
I cannot recommend you for these doses because you use it for 3 months ndo uache kutumia for 6 months. Wachana tu na dose. Tumia mafuta kama unatumia mafuta wewe tumia mafuta tu.
It's quite expensive. 9000, 9000, 9000. Imagine in 3 months ndo ikuje ishike mwili yako yote. So achana tu nayo.
Usikii njaa katoto.
Kwani mko na nani Kawira?
Usikii njaa. Eh? Mimi nakwambia ile njaa niko nayo. Eti?
Kwani bwanako leo hajakuja kwa nyumba?
Kwani anakujanga?
Ah.
Hey, Jennifer, usiniache nyuma. Kawira alishaoleka mpaka akasettle kama sijakula mahari.
Hey.
Eh?
Hey. Uko na komeka baluni kama lechotuoma.
Ah, Kawira.
The second woman. A second woman to nini? To bring a woman, to bring a man in Kenya. To, I mean to do birthday for a man na maua kama Rachel Otuoma.
Wow. Oh, kwa hivyo ako na pesa.
Alikuwa ameweka kuanzia kwa kiti ya kwao mpaka kwa balcony.
Nataka tu unijibu swali. Je, ako na pesa? Nataka unijibu swali. Kawira ako na pesa? Jennifer ni wewe nauliza.
Eh, ni daktari wa ng'ombe.
Okay, Kawira, hebu nitumie dhao. Kawira, unaweza nitumie dhao?
Text me nitakutumia. Niko na simu moja pekee.
Ati I text you. Kino wewe. Nilikuwa nakwambia text me. Mbweha wewe.
Ngojea basi nitoke live juu sina simu ingine.
Oh, umepost William wangu.
Okay. Wow. Congratulations for your newly wedded man.
Nimemweka kwa nini kwa catalog ya WhatsApp.
Eh, nimeona.
Kwa hiyo namba ingine
Usiodeshe kwa namba ya yenye uko, ni gani uko nayo?
0704
Kuia anauliza ati 04, mimi sijaikuwa namba 0704. Kuia anauliza hiyo ya stretch marks ni ngapi?
40.
Inaonekana ni how much?
Come baba. Mm-mm. You know Jennifer, I have a son.
Nani sasa huyu ni wa nani tena sasa?
My son.
Yes, stretch marks ni gani? Niliacha kutumia juzi lishanga. So sijui, hebu nitaangalia kwa zile nini zenye alikuwa amenitumia nione kama.
Kwani zilisha kwa duka? Come kuja ukule spaghetti.
Si nimewashawaambia nilibai kwa nani yake.
Kawira na Jennifer.
Aha.
Naombeni mfunge macho tuombe kidogo. Naombeni mfunge macho tuombe kidogo. Father Lord, I come before you this evening. I thank you because of the gift of life. Thank you, God, because of the comment section and everybody that is watching. Please, God, forgive us our sins. God bless Kawira with kids. God bless her with all kids that she have in her stomach because she needs kids. Please, God bless her and never forsake her, never leave her.
Anguka chunga.
Bless her and always shield her. When the enemies come against her, please turn against them. Be her provider, her shelter, and God be her every time provider. God, with protection, the care and the love you have for us, God. I pray for everybody that is traveling tonight, everybody that is in hospital, everybody that
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.